Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, mbunge wa Mbarali, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru. Naomba sasa swali namba 17 alipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, mbunge wa jimbo la Mbarali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha miundombinu ya elimu ikiwemo ujenzi wa madarasa mapya na ukarabati wa madarasa chakavu. Katika mwaka wa fedha 2022/23 na 2023/24, serikali imetumia shilingi milioni 360 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa madarasa 18 mapya katika shule kongwe za Chimala, Igalako, Ujewa na Isitu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2024/25, serikali imetenga shilingi milioni 180 kwa ajili ya ukarabati wa shule kongwe za Ipwani, Ibumila na Mbuyuni. Aidha, serikali itaendelea kutenga bajeti kwa ajili ya ukarabati wa shule kongwe kote nchini. Asante.
Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru. Kwanza Mheshimiwa Spika, nitakuomba mwongozo wako kwenye swali hili kwa sababu hizo milioni 360 zilifika katika shule ya Chimala, Igalako, Rujewa na Isitu kujenga madarasa mapya na si ukarabati wa shule kongwe. Kwa hiyo baadhi ya madarasa haya 18 yalijengwa kwenye shule hizi. Ninachokitaka mimi kwa serikali, lini wataanza ukarabati wa shule kongwe Mbarali?
Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu hilo swali alilouliza kama swali la nyongeza ndio swali lake la msingi linavyosema. Kwa hiyo nadhani anahitaji majibu ya swali lake la msingi. Haya yaliyoelezwa hapa ni ya ujenzi wa madarasa. Yeye anataka ukarabati wa shule kongwe zilizoko Mbarali ambazo zina hali mbaya. Kwa hiyo itabidi ajibiwe swali lake la msingi. Unayo majibu ya mpango. Haya. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli kama ambavyo Mheshimiwa Bahati Ndingo amesema kwamba swali lake la msingi ni ukarabati wa shule kongwe. Lakini Mheshimiwa Spika, ukarabati unategemea na hali ya uchakavu wa madarasa. Yapo madarasa ambayo yamechakaa kiasi cha kutokarabatika, beyond repair. Sasa serikali inachofanya ni kujenga madarasa mengine katika shule hizo na kuvunja yale madarasa ambayo tayari yamechakaa kiasi hicho. Kwa hili ndilo lilofanyika katika shule hizi ikiwa ni sehemu ya ukarabati, lakini hatulazimiki ukarabati madarasa ambayo yana miaka 60 yameshachoka yakarabatiki tena, itakuwa ni matumizi mabaya ya fedha ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge kwamba tutaendelea kukarabati kama tulivyofanya hivi katika shule hizi kwa namna ya kujenga madarasa mapya au kwa namna ya kukarabati madarasa ambayo yapo katika hali ambayo yanaweza kukarabatika. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tatizo hili liko maeneo mengi. Na shule hizi zinazoitwa kongwe zingine sio kongwe sana, wala madarasa yake sio ya makongwe sana, kwa sababu ni wale wanaotumia ni watoto, yanaharibika haraka. Kwa hivyo ukarabati huu, kwa sababu sasa hivi tunayo wizara inayohusika na mipango, kwa kweli kuwe na mpango maalum wa kukarabati shule za sekondari zote na shule za msingi zote, kwa sababu kule yalikojengwa haya madarasa mapya, kuna madarasa mapya watoto wanasoma humo, kuna madarasa yenye hali mbaya sana watoto wanasoma humo. Kwa hiyo watoto wanajiona kama wale walioko huku na wao kuna utofauti huo. Nadhani lazima kuwe na mpango huo maalum kwa ajili ya nchi nzima ili kuzileta hizi shule katika mazingira ambayo Mheshimiwa Rais amejenga hizi shule mpya na shule za zamani zifanane na hizi. Madarasa mapya yamejengwa kwenye shule mbalimbali yafanane na yale yaliyokuwepo pale shuleni.